Sasa nakwambia utaratibu huu wa kuswali kwa khushu', kwa unyenyekevu na kuhudhurisha moyo, uwe ndio utaratibu wako. Anasema waj'ali hadha manhajaki fi kulli salatin, na ujalie huu ndiyo mfumo wako ewe mwanamke katika kila swala. Tuliza moyo wako, hudhurisha roho yako. Waj'ali hadha manhajaki, na ujalie huu ndiyo mfumo wako fi kulli salatin, katika kila sala. Lihadithi Umar ibn al-Hakam, na hilo ni kwa ajili ya hadithi ya Umar ibn al-Hakam an Abdullah ibn Ghanamah, an Abdullah ibn Anamah, wa aini an Abdullah ibn Anamah qal. Ni riwaya hii inaanzia kwa Umar ibn al-Hakam an Abdullah ibn Anamah rahmatullahi ta'ala alayhima, Allah warehemu, ni katika matabi'in. Qal, anasema Abdullah ibn Anamah, raaitu Ammar ibn Yasir, nilimuona Ammar ibn Yasir. Abdullah ibn Anamah alimuona as-sahabiya al-jalil Ammar ibn Yasir, asema raaitu Ammar ibn Yasir, nilimuona Ammar ibn Yasir dakhala almasjida, ameingia katika msikiti, fasalla, na akasali, fa akhaffa salata, na akaipunguza sala. Ameswali lakini akaswali swala nyepesi, hakuivuta swala yake. Dakhala almasjida, aliingia msikitini, fasalla, na akaswali, fa akhaffa salata, na akaipunguza swala yake. Qal, anasema Abdullah ibn Anamah, falamma kharaja, na pindi alipotoka, yani Ammar, qumtu ilayhi, nikasimama kumwendea yeye. Falamma kharaja, na pindi alipotoka, qumtu ilayhi, nikasimama kumwendea yeye. Faqultu, na nikasema, ya Abal Yaqdhan, ewe Abal Yaqdhan. Ilikuwa ni kunia yake hiyo. Haya, kwa mwanamke asiyekuwa na kunia na achukue hiyo Ummul Yaqdhan, chukua kama huna. Ya Abal Yaqdhan, ewe baba Yaqdhan, kunia yake. Laqad khaffafta, kwa hakika umepunguza wewe. Huyu bwana anamwambia Ammar, laqad khaffafta, kwa hakika umepunguza swala yako, swali swala fupi. Qal, Ammar anamwambia, fahal ra'aitani intaqastu min hududiha shay'an, fahal ra'aitani, je umeniona mimi, intaqastu min hududiha shay'an, nimepunguza katika mipaka yake hiyo swala chochote? Je, umeniona nimezembea katika nguzo za swala, labda katika wajibati za swala, katika sunani za swala, kuna chochote katika mipaka ya swala nimepunguza? Fahal ra'aitani intaqastu min hududiha shay'an, je umeniona mimi nimepunguza katika mipaka yake hiyo swala chochote? Umenipata nimezembea chochote katika hiyo swala? Kwa maana yake. Qultu, nikasema la. Anasema Abdullah, nikamwambia hapana. Qal, akamwambia ile siri sasa, ile siri ya kuihafifisha swala yake, fa inni badartu biha sahwata ash-shaytan, ay sara'tu bihadhihi salati waswasata ash-shaytan. Anamwambia fa inni, hakika mimi, badartu biha, nimeuwahi kwa sababu ya hiyo swala, sahwata ash-shaytan, wasiwasi wa shaytan. Kwa maana nimeswali swala ya kati na kati isiyokuwa ndefu ili niepukane na ushawishi wa shaytan. Aliona kwamba akiirefusha swala yake sana atampa nafasi shaytan amchezee. Huu ni ushahidi kwamba mtu anatakiwa awe makini katika swala yake na ayachunge yale mambo ambayo yatakuwa nje ya swala yakamshughulisha ndani ya swala. Amwambia fa inni badartu biha sahwata shaitan, Qala ash-shurrah ay sara'tu bihadhihi salati waswasata ash-shaytan, hakika mimi nimeutangulia kwa sababu ya hii swala wasiwasi wa sheitan, upuuziaji na ushawishi mbaya wa sheitan nimeuwahi, kwa maana ya kwamba ni swali nimalize, nisije nikampa nafasi sheitani ya kuniletea vishawishi katika swala yangu. Kisha anampa riwaya sasa. Ammar anamwambia Abdullah, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, anasema innal abda la yusalli as-salata, haika mja ni mwenye kuswali sala. Innal abda, haika mja, la yusalli, ni mwenye kuswali, as-salata, sala, ma yuktabu lahu fiha, haandikiwi yeye kutokea kwenye swala hiyo. Ma yuktabu lahu fi minha, ma yuktabu lahu minha, ni minha sio fiha. Ma yuktabu lahu minha, haandikiwi yeye kutokea kwenye swala hiyo, illa ushruha, isipokuwa ni moja ya kumi yake. Illa ushruha, isipokuwa ni moja ya kumi yake. Tusuha, au moja ya tisa yake. Thumunuha, au moja ya nane yake. Subuha, au moja ya saba yake. Sudusuha, au moja ya sita yake. Khumusuha, au moja ya tano yake. Rubuuha, au moja ya nne yake. Thuluthuha, au moja ya tano yake. Nisfuha, au nusu yake, moja ya mbili. Bimaana watu hutofautiana kupata ujira katika swala kwa vile ambavyo wataswali. Kuna mwingine hapati ila moja ya kumi, na mwingine moja ya tisa, moja ya nane, moja ya saba, moja ya sita, moja ya tano, moja ya nne, moja ya tatu, au nusu, moja ya mbili. Nini maana yake? Wanasema ulama, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufundisha kwamba kila mmoja atalipwa kwenye swala yake kwa kadri ya ukamilifu wa swala hiyo. Na pana wengine hutoka hawana kitu, akatoka hana kitu, swala haikuwa na ikhlasi wala haikuwa na mutabaa, bali hiyo swala imejaa mawazo matupu. Sipana watu wanaswali bwana mpaka imamu anarukuu, anaitidali, anakwenda sijida, yeye bado kasimama, anakuja kukurupuka, imamu yuko kwenye sujudi huko, mwenyewe pengine alikuwa kizimbani anazungumza kesi ndani ya msikiti. Wako hao. Tayib, haya ni maneno ya nasaha kuhusiana na kadhia ya mwanamke na sala. Tutachukua kidogo kufungua darasa ifuatayo tukimalizia muda wetu. Almar'atu wazakatu, mwanamke na zaka. Sheikh ameleta topic ya tatu hapo, almar'atu wazakatu, mwanamke na zaka. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwa baadhi ya wanawake vipato. Wako wanawake wanamiliki vipato vyao, pengine wanawake wana mali walizorithi kwa wazazi wao au kwa waume zao, kwa wale wanawake wajane. Na pana wengine wana mali kwa sababu wana biashara zao wanafanya, ni wanawake wafanya biashara, wajasiriamali. Na mwanamke ana haki ya kuwa na pato lake la halali ikiwa atakuwa analipata kwa njia ambazo hazikiuki dini ya mwanamke na utaratibu wa sheria aliyewekewa mwanamke na Uislamu. Ikawa ni mwanamke anafanya kazi, anafanya biashara, unaona bwana, au ni mwanamke mjuzi, ana ufundi wake unamuingizia kipato katika mipaka ya sheria. Mwanamke ana haki ya kuwa na chumo lake kama vile mwanaume alivyokuwa na haki ya kuwa na chumo lake, na ikawa chumo lake ni lake, wala si lako wewe, ni lake. Lirrijali nasibun mimma iktasabu walinnisai nasibun mimma iktasabn. Wanalo wanaume fungu kamili la mali zao ambazo wamezichuma, Allah anasema. Kadhalika wanalo wanawake fungu lao kamili la mali zao ambazo wamezichuma. Sasa pana wanawake wana vipato, pana wanawake wengine sio vipato tu, ni matajiri wako hao. Kwa hivyo shekhe anazungumza almar'atu wazakatu, mwanamke na zaka. Ayatuha almar'atu, ewe mwanamke, shekhe anasema idha kana indaki amwalun, pindi zitakapokuwa ziko kwako wewe mwanamke mali. Idha kana indaki amwalun, na pindi zitakapokuwa ziko kwako mali, unayo mali mwanamke, masha Allah. Fa akhriji zakata, basi toa zaka. Na wanawake mmehusiwa sana kutoa nyinyi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tasaddaqn, Mtume aliwaambia wanawake katika musalla wa Eid baada ya kuwaswalisha Waislamu, akaenda upande wa wanawake akawaambia tasaddaqn, toeni sadaqa wanawake, toeni. Fa inna aktharakunna hatabu jahannam, kwa hakika wengi wenu nyinyi wanawake mtakuwa ni kuni za moto. Toeni sadaqa, na sadaqa inazima hasira za Allah. Kisha Mtume akaeleza sababu za kujaa wanawake motoni, akazitaja pale. Allah wahifadhi wanawake wa Kiislamu na mambo hayo. Miongoni mwa sababu, takfurna al-ashira, mnakufuru neema za mume, hamna shukurani. Wanawake wengi wako hivyo. Wewe jifanyie tu, lakini usidhani kwamba utashukuriwa. Atakuchekea wakati ana furaha, ngoja umuudhi au mgombane kidogo, yale yote uliyoyafanya si kitu, na atakwambia mbele ya uso wako, umenifanyia nini toka umenioa? Wanaume wakiitwa utakuja, utaanzaje kuja, una kipi? Hiyo ni kawaida. Kadhalika wanakithirisha wanawake laana, kuwalaani watoto na kutusi. Wanawake wakahusiwa kutoa. Sasa na hapa shaka nakwambia fa akhriji az-zakata, na itoe zaka, liannaha, kwa sababu hakika hiyo zaka ruknun min arkani lislami, ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Hiyo zaka hiyo ni nguzo bwana, miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kwa hivyo toa zaka, wacha ubakhili kama ikiwa una mali. Kisha nasema watanabbahi lima yali, nazindukana kwa haya ambayo yanafuata. Watanabahi, nazindukana ewe mwanamke kwa haya ambayo yanafuata. Sasa anaanza kutaja baadhi ya mambo muhimu sana kuhusiana na mambo ya zaka. Tayib, anasema jambo la kwanza, wahidan, idha kana indaki huliyun min aldhahabi au alfidda, na pindi yatakapokuwa yako kwako, idha kana indaki, na pindi yatapokuwa yako kwako, huliyun, mapambo, unayo mapambo, min aldhahabi au alfidda, katika dhahabu au katika fedha. Ikawa mwanamke anayo mapambo yake, masha Allah, ana bangili, ana hereni, ana mikufu yake, cheni, ana mapete, ana vikuku na mfano wake, ana mapambo yake ya dhahabu na fedha. Na wanawake wengi wanayo haya, wengi wanayo. Idha kana indaki huliyun, pindi yatakapokuwa yako kwako mwanamke mapambo, minadhahabi, kutokamana na dhahabu hayo mapambo, au alfidda, au kutokana na fedha. Waqad balagha nisaban, na kwa hakika yamefikia mapambo hayo kiwango cha zaka. Waqad balagha nisaban, na kwa hakika yamefikia mapambo hayo kiwango cha zaka, yani thamani yake imefikia ile thamani ya kufaa kutoa zaka. Anakupa thamani ya kufaa kutoa zaka. Sio kila mapambo au kila thamani ni ya kutolewa zaka. Haa, Anasema wanisabu dhahabi, na kiwango cha dhahabu ambacho kinafaa kutolewa zaka 85 jiraman, ni gram 85. Ukiwa unamiliki kuanzia gram 85 za dhahabu, na wanawachuoni wengi kwenye zama zetu wanapigia hesabu kwa gramu, kwa thamani ya dhahabu, kwa sababu dhahabu ndio imekuwa na bei zaidi. Ama kwa upande wa fedha, gramu zake ni kuanzia gramu 595, 595 jiraman min fidda, gramu 595 za silva. Ukimiliki hizo, hicho ni kiwango cha kwanza kabisa cha kuanza kutoa zaka. Tunazungumzia kiwango cha kwanza ni kuanzia gramu 85 za dhahabu na kuendelea, na upande wa fedha ni kuanzia gramu 595 na kuendelea, silva hiyo. Ukimiliki kiwango hiki unacho, alafu kikapitiwa na mwaka, thumma hala alayhi alhaul, kisha ukazunguka juu yake mwaka mzima ukapita miezi 12, na ikawa bado dhahabu yako iko kuanzia kiwango hichi na kuendelea, labda haijapungua chini ya hapo, wewe ni miongoni mwa ambao wanatakiwa watoe zaka. Alafu jamani, hiyo zaka, zakatul mali, kwani ni nyingi? Haya, hebu angalie, tupige hesabu hiyo gramu 85, tuchukulie dhahabu ya chini kabisa, dhahabu zina gredi katika bei. Haya, tuchukulie dhahabu ya rahisi kabisa, ununue gramu 150,000 kwa masonara wetu wa vichochoroni huko. Haya, 150,000, umenunua gramu moja kwa 150,000. Piga gramu 85, piga 150,000 mara 85, ni milioni ngapi hiyo? Milioni 12,750,000. Nyie hamjasoma kama mimi eh? Mama, sisi wenzenu wengine ni la 4B. Hapo ukipiga sasa 150,000 kwa gramu mara 85 utapata milioni 12,750,000. Huu ni mfano. Ukimiliki kiwango hiki kwamba dhahabu zako zina thamani ya milioni 12,750,000, kiwango hichi ndio cha mwanzo. Sasa kama utakuwa una dhahabu zako milioni 20, 40, milioni 100, ndio utaendelea huko. Tunazungumzia hichi ndio kiwango cha mwanzo. Mwenye thamani ya chini ya hapa, labda dhahabu zako ni milioni 10 au 11 au milioni 8 au milioni 5, we maskini tu, bado hujafikia kiwango cha kutoa zaka. Sawa sawa eh? Wewe ukasifia dhahabu yako milioni 4, bado una njaa, si ndio eh? Bado hujafikia kiwango cha kutoa zaka. Haya, hii milioni 12 na 750,000, sisi tunatoa sasa zaka. Hichi ni kiwango ambacho kimefikia pesa yako, kiwango cha kwanza hicho, kikazungukiwa na mwaka. Ukiwa na kiwango hichi unatoa ngapi? Kiwango cha kutoa ni rubu ushr, 2.5, asilimia 2.5 ndio unayoitoa rubu ushr. Wanasema ni robo ya kumi. Robo ya kumi kwa maana ushuru, chukua mafungu 10 sawa, nakupa lugha ya kienyeji sasa. Hiyo pesa yako igawanye katika mafungu 10 sawa. Katika hayo mafungu 10 chukua fungu moja katika hayo 10 ligawanye mara 4. Sawa eh? Utapata ngapi? 2.5, si ndio eh? Naam. Sasa chukua hii milioni 12,750,000, toa sasa kiwango cha 2.5, toa asilimia 2.5. Si una simu hapo ina calculator, utakuta zaka yako ya milioni 12,750,000 ni 318,750. Hebu niambie, hamwezi kutoa zaka eh? Lakini wangapi wanatoa? Kitu kidogo tu. Wallahi, huu ni mfano. Sasa hichi ni kiwango cha chini. Sasa kitazidi kwa kadiri ya thamani ya dhahabu zako au pesa zako ambazo uko nazo. Na hii ndiyo nisabu ya chini ya zakatul mal: dhahabu, fedha, urudhu tijara, zaka za biashara. Hicho ndio kiwango chake cha chini. Ukimiliki mtaji wa gramu 85 na kuendelea juu, hicho ni kiwango cha chini cha zaka. Haya, tuendelee kidogo hapa. Idha kana indaki, ikiwa yako kwako wewe mwanamke, huliyun, mapambo, minadhahabi, yatokanayo na dhahabu, au alfidda, au yatokanayo na fedha, waqad balagha nisaban, na kwa hakika mapambo haya yamefikia kiwango cha kutolewa zaka. Wa nisabu dhahabi, na kiwango cha dhahabu, kwa maana thamani ya kuanza kutolewa zaka kwa dhahabu ni 85 jiraman, ni gramu 85. Sasa lakini ni sharti kiwango hichi kipitiwe na nini? Na mwaka, ikawa bado kipo, utatoa nini hapo? Rubu ushr. Unatoa robo ya 11, robo ya 11, asilimia 2.5 ya hiyo gramu 85. Rahisi kabisa. Hesabu za zaka wala hazihitaji uite muhasibu, wewe mwenyewe ukimwadilifu unajifanyia na unatoa. Sasa anasema wasawaun, na ni mamoja, kunti talbasina hadha aldhahabi walfidda, ulikuwa wewe mwanamke unazivaa hizi dhahabu na fedha, ni mamoja, ni mapambo yako ambayo mwenyewe unayavaa katika minasabati mbalimbali, unavaa dhahabu zako. Anasema wasawaun, na ni mamoja, kunti talbasina hadha aldhahabi walfidda, ulikuwa unazivaa ewe mwanamke hizi dhahabu na fedha, au la talbasinahu, au ulikuwa huzivai mwenyewe umezihifadhi kama asset, una madhahabu yako umeyafungia huko kama asset yako mwenyewe. Ni mamoja, ulikuwa unavaa au huvai, lakini zimefikia kiwango hiki. Sio mchezo, lakini dhahabu gramu 85, isipokuwa wako watu duniani Allah wanavaa zaidi ya hizo. Sheikh anasema fa akhriji zakatahu, basi toa ewe mwanamke zaka yake hiyo dhahabu, kila sanatin, kila mwaka. Na hii ndio kauli sahihi, anna alhuli, kuna khilafu baina ya ulama kwamba dhahabu ambazo wanawake huvaa kama mapambo, je, zina zaka au hazina zaka? Kauli ambayo Sheikh ameikhitari hapa na wanawazuoni wengi wamechagua kauli hii ni kwamba zina zaka. Ama mali za urudhu tijara, mali za biashara, ikiwa ni dhahabu iliyoandaliwa kwa biashara inauzwa na kununuliwa, hiyo maulama wengi, jumhurul ulama, wanasema hiyo ina zaka. Ama hii pana khilafu kubwa. Baadhi ya maulama wanasema ina zaka dhahabu ambayo mwanamke huivaa kama mapambo ikifikia kiwango. Kwa hivyo fa akhriji zakatahu, na itoe zaka ya hiyo dhahabu au fedha, kila sanatin, kila mwaka, illa idha naqasa anin nisabi, isipokuwa itakapopungua kutokana na hicho kiwango. Kiwango ni gramu 85 kipitiwe na mwaka. Sasa ikiwa kitapungua, labda hapo katikati mwenyewe ulipata shida zako, ukaona kimfaacho mtu chake, ukauza bangili yako ya dhahabu, ukaporomoka kiwango kutokea labda 85 ukaja mpaka 80 au 81, basi tena wewe huna wajibu wa kutoa zaka hapo, ila isipokuwa idha naqasa anin nisabi, pindi inapopungua hiyo dhahabu kutokana na kiwango, fala zakata fihi, basi hapana zaka hapo. Wa ikhraju zakati alhuliy, na kutoa zaka ya mapambo, huwa alqawlu sahihu, nayo hiyo ndiyo kauli sahihi. Lihadithi Amr bin Shuaib an abihi an jaddihi, wa kupitia hadithi ya Amr bin Shuaib an abihi, kutoka kwa baba yake Shuaib, an jaddihi, ay jaddu Shuaib, kutoka kwa babu yake Shuaib huyo ambaye ni sahaba Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhuma. Haya, anasema katika riwaya hii Akisimulia Abdullah ibn Amr anna imra'atain, sikilizeni wanawake ambao mmerundika mapambo ya madhahabu msiyotolea zaka, mnafurahia kupendeza tu, kuna zaka. Anna imra'atain, hakika wanawake wawili, atata Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walimjilia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanawake wawili walimjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa fi aidihima, na katika mikono yao miwili hao wanawake, wa fi aidihima, na katika mikono yao wawili hao wanawake, wa fi aidihima, na katika mikono yao wawili hao, ni wanawake ambao walikuwa wamevaa dhahabu kwenye mikono yao. Wa fi aidihima, na katika mikono yao wawili hao, suwarani min dhahabin, suwarani min dhahabin, kuna bangili mbili zitokanazo na dhahabu. Suwar wanasema ni huliyun min dhahabin, mustadiratun kalhalqa, ni pambo la dhahabu hilo limezunguka kama duara, Waswahili tunaita bangili. Katika mikono yao pana bangili mbili zitokanazo na dhahabu, kila mmoja katinga bangili yake ya dhahabu. Faqala lahuma, akasema Mtume kuwaambia wanawake hao, atuaddiyani zakatahu, je, mnatoa wawili nyinyi zaka yake hizo bangili? Atuaddiani zakatahu, je, mnatekeleza zaka yake hizo bangili zenu? Atuaddiani zakatahu, je, mnatekeleza zaka yake? Qalata, wakasema wale wanawake wawili, la, hapana. Qal, Mtume akasema la. Qala, anasema rawi, faqala lahuma rasulullah, akasema kuwaambia hao wanawake wawili Mtume wa Allah, atuhibbani an yusawwirakum Allahu, an yusawwirakum Allahu bisuwaraini min nar. Atuhibbani, je, mnapendelea an yusawwirakum Allahu, awavalisheni bangili wawili nyinyi Allah, bisuwaraini min nar, kwa bangili mbili zitokanazo na moto. Je, mnapendelea mje kuvikwa bangili mbili na Allah zitokanazo na moto? Kwa maana siku ya Kiyama. Atuhibbani an yusawwirakum Allahu, je, mnapendelea wawili nyinyi awavisheni bangili wawili nyinyi Allah, bisuwaraini min narin, kwa bangili mbili zitokanazo na moto. Qalata, wakasema la, hapana, hatulipendi hilo. Qal, Mtume akasema faaddiya zakatahu, basi tekelezeni zaka yake hizo bangili. Suwaran, faaddiya zakatahu, basi tekelezeni zaka yake. Hiyo ni nukta ya kwanza katika almar'atu wazakah, na insha Allah taala tutaendelea biidhnillah na nukta zifuatazo katika topiki hii katika darasa ifuatayo ambayo ni ya siku ya kesho kutwa biidhnillahi alkarim, siku ya Jumamosi. Bihadha alqadri kifayatun, kwa kiwango hichi itatosha. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Allah ni mjuzi zaidi na yuko juu zaidi, atuhifadhi katika kazi yetu hii. Wanastaghfirullah subhanahu wa ta'ala wa natubu ilayhi. Kwa hivyo kesho hakuna semina, kesho ni mapumziko, siku ya kufua, kuangalia watoto wenu, siku ya murajaa. Semina yetu itaendelea tena siku ya Jumamosi saa 3 kamili asubuhi biidhnillahi alkarim. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Wa jazakunna Allahu khairan wa hafidhakunna Allah.